Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi ni ndugu yenu, wengine ni mtoto wenu. Leo kwa muda huu nimefika hapa niweze kupata lau kama nusu saa kuzungumza na nyinyi
Insha Allah.
Baada ya kupata mwaliko na ndugu yetu hapa Dr. Zungu, ikabidi lazima nami nipange muda, na kama mzee alivyosema kwamba nimepewa nafasi ya ukaimu wa shekhe wa wilaya ya Kilwa, ambayo toka mwanzo nilikuwa ni naibu wa shekhe wa wilaya. Baada ya kufariki shekhe wa mkoa alikuja hapa na akatangaza kwamba mimi ni kaimu nafasi ile mpaka pale mufti atakapoamua maamuzi yake. Lakini baada ya kukaimu vile vile ikaja taarifa kutoka mkoani kwamba kule nimechaguliwa kuwa ni mjumbe wa baraza la mashehe la mkoa. Hizi nafasi zote ninazitumikia kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ndugu yetu ametualika kuja kuzungumza na watu ambao wamefika hapa kwa ajili ya kupata dua, kupata dawa, kupata mawaidha, kupata vitu mbalimbali vinavyopatikana hapa. Wazee wangu, vijana wenzangu, Waislamu, tumetakiwa na Mwenyezi Mungu kwamba maradhi yote, dhiki zote, shida zote, matatizo yote tutakayokuwa nayo, hakuna wa kumkabidhi isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kullu da'in dawahu, kila ugonjwa una dawa yake. Kwa maana tumeelezewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna shida ambayo wewe utakuwa unayo ndani ya mwili wako ila shida hiyo ina dawa yake. Ila unahangaika, unakwenda huku, unachukua ndumba, unafanya hivi, unachanja, unafanya hivi, kwa kuwa hujui dawa yake ni ipi. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza matatizo yote hayo dawa yake ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shida zote za dhiki ya maisha dawa yake ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka Mtume alielekeza siku moja, sahaba mmoja alipokwenda kwa Mtume, alikuwa anamwambia Mtume, mimi hali yangu ya maisha yamekuwa magumu, kwa siku napata shilingi, lakini pia nina mke mmoja, sina cha kumpa mke huyu. Mtume akamwambia yule mtu, ongeza mke wa pili. Yule bwana yeye kaenda kushtakia kwamba ana shida, fedha hapati, kila anavyohangaika hapati, alafu nina mke mmoja, huyu mke mmoja cha kumpa sina. Mtume ananiambia niongeze mke wa pili, na kuwaje? Mtume anamwambia sawa. Mtume anamwambia yule sahaba, ongeza mke wa pili. Yule bwana akarudi, akaenda akafanya mbinu, akapata mke wa pili, akaoa. Alipooa akawa na wake wawili. Basi kukaa na mke wa pili, yule wa mwanzo anayo na wa pili anayo, hali bado ngumu zaidi. Yule bwana akaenda tena kwa Mtume, nimekuja umeniambia mwanzo nioe mke wa pili, nimeoa, lakini hali ngumu zinazidi. Mtume anamwambia sahaba, oa mke wa tatu. Sahaba anashangaa, mke wa kwanza hali ngumu, mke wa pili hali ngumu, ananiambia wewe mke wa tatu. Wewe Mtume unayoniambia ni sahihi? Anamwambia ongeza mke wa tatu. Yule bwana hakumpinga Mtume, akarudi nyumbani akawashauri wakeze, hawakupinga, akaoa mke wa tatu. Mke wa tatu aliyofika, baada ya masiku mawili matatu, alianza kumwambia mumewe, sasa cha kufanya mume wangu, kwa kuwa hili umetoka nalo mbali, Twende kwanza mapolini tukatafute msitu. Tukitafuta msitu kule tutajua la kufanya. Kweli akawashauri wake wenzake na mume wako aingia polini, wakakata msitu. Lakini alichotanguliza kwanza, wasifanye jambo ila waanze na bismillahi rahmani rahim, wakimaliza waseme alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hiyo alipoanza kuingia msituni na bismillahi, wakakusanya miti mingi. Pia walipotafuta mteja wa kumuuzia zile kuni, wakaanza na bismillahi rahmani rahim. Baada ya wiki moja toka kuanza jambo lile, ikawa sasa ndani vyakula kwa wanawake wote havipotei. Lakini kila baada ya muda yule swahaba ndo anapata watu sasa wa kuanza kufanya kazi ili kupata riziki zake. Baada ya mwezi na nusu, yule swahaba akaenda kwa Mtume akasema, nimekuja kukwambia kwamba dawa ulionipa Mwenyezi Mungu amenipokelea. Anamuuliza vipi? Anasema mke wa tatu ndiyo aliyoleta riziki ndani ya nyumba zangu zote. Kwa hiyo hivi vitu vina mbinu zake, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaambia maswahaba, popote mnapokwenda mtajeni Mwenyezi Mungu, chochote kinachokufikeni mtajeni Mwenyezi Mungu, hali yoyote utakayokuwa mtajeni Mwenyezi Mungu. Kwa maana kwamba ukiwa tajiri wataka kumtaja Mwenyezi Mungu ili Mungu akuzidishie ule utajiri. Ukiwa masikini uzidi kumtaja Mwenyezi Mungu ili umasikini ukuondokee. Kwa hiyo wazee wangu, vijana wenzangu, tumuombe Mwenyezi Mungu zaidi ili matatizo tuondoshee, dhiki atuondoshee, maradhi atuondoshee, wasiyekuwa na ume wapate waume.
Amin.
Wazee wangu na ndugu zangu, katika hali ya maisha, katika hali ya maradhi, mpaka Mtume alifikia kwamba kuambia maswahaba.